Karibu katika chaneli ya Seven Media. Chaneli pekee inayokuelimisha kuhusu makala mbalimbali zinazohusu mambo ambayo huenda huyajui kuhusu elimu, afya, michezo na burudani. Makala hii imeandaliwa na Elikani Mtizi na kusomwa kwako na Aliasa. Makala yetu ya leo inaangazia kuhusu mambo ambayo huenda huyajui kuhusu Henoko. Historia ya Henoko inaelezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 katika Biblia. Kulingana na maandiko, Henoko alikuwa mzao wa kizazi cha Adamu, mtu wa kwanza katika Biblia. Alikuwa babu wa Metusela na babu babu ya Noa. Inasemekana kuwa Henoko alitembea na Mungu kwa muda wa miaka 300 baada ya kuzaliwa kwa Metusela. Katika kipindi hicho, maandiko yanasema kwamba Henoko alikuwa anaishi maisha ya haki na kuwa karibu na Mungu. Baada ya miaka 300, Henoko alikuwa hayupo duniani kwa sababu Mungu alimchukua. Inasemekana kwamba Henoko hakufa kama watu wengine, bali alikuwa amechukuliwa moja kwa moja na Mungu. Historia ya Henoko imezungukwa na hadithi na masimulizi mengi ambayo yanapatikana katika vitabu visivyo rasmi kama vile kitabu cha Henoko. Katika vitabu hivi visivyo rasmi, Henoko anasimuliwa kuwa alipewa ufunuo na Mungu kuhusu mambo ya mbinguni na mambo yajayo duniani. Inasemekana kuwa alitembelewa na malaika na aliweza kufahamu siri za ulimwengu na unabii wa Mungu. Ingawa historia ya Henoko ina maelezo machache katika Biblia, umuhimu wake unakuja kwa njia ya jinsi alivyoandikwa kuwa mtu mwadilifu ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kwa sababu ya haki yake, Henoko anachukuliwa na baadhi ya watu kama mfano wa imani na ushuhuda wa kuishi maisha ya kumcha Mungu katika ulimwengu uliojaa uovu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 ndicho kilichoandika historia ya Henoko kwa ufupi katika Biblia. Hata hivyo, kuna vitabu visivyo rasmi ambavyo vinaelezea zaidi kuhusu Henoko na yanajulikana kama vitabu vya Henoko au kitabu cha Henoko. Vitabu hivi ni sehemu ya maandishi ya Apokrifa au ya Deuterokanoni ambayo hayajajumuishwa katika kanoni rasmi ya Biblia ya Kikristo. Vitabu vya Henoko ni mkusanyiko wa maandishi ambayo yanajadili maisha na ufunuo wa Henoko. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa vitabu hivi vilitungwa katika karne ya pili kabla ya Kristo na karne ya kwanza baada ya Kristo. Vitabu hivi vimegawanyika katika sehemu tatu. Moja, kitabu cha kwanza cha Henoko. Hiki ni kitabu kirefu zaidi katika mkusanyiko huo na kinaelezea maono, unabii na ujumbe ambao Henoko anadaiwa kupokea kutoka kwa Mungu. Inazungumzia mambo ya mbinguni, falme za malaika na maandiko ya kisheria. 2. Kitabu cha pili cha Henoko. Kitabu hiki kinazungumzia unabii na maono mengine ambayo Henoko alidai kupokea. Inaelezea mafundisho ya kiroho, adhabu ya watenda dhambi na hukumu ya Mungu. 3. Kitabu cha tatu cha Henoko. Hiki ni kitabu kidogo sana na kinajumuisha simulizi ya safari ya Henoko kwenda mbinguni na kuona maono mbalimbali. Ni muhimu kutambua kwamba vitabu vya Henoko havikuchukuliwa kuwa sehemu ya kanuni rasmi ya Biblia katika makanisa mengi ya Kikristo. Hata hivyo, vitabu hivyo vina thamani ya kihistoria na kutoa ufahamu zaidi juu ya jinsi Henoko alivyotambuliwa na jamii za kale na jinsi alivyochukuliwa kama mfano wa imani na maisha ya kumcha Mungu. Asante sana kwa kunipa muda wako kunisikiliza. Kwa makala